Ndugu washiriki, leo tunaiaga bodi ya wakurugenzi iliyomaliza muda wake kwa mujibu wa sheria, na kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa sababu wamefanya kazi kubwa katika kuisimamia mamlaka yetu ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma. Kwa upande wa bodi ya wakurugenzi mpya, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa wakurugenzi wa bodi ya 9 ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma. Ushauri wangu, fanyeni tathmini ya kazi iliyofanywa na wajumbe wa bodi ya 8 ili mjue yapi ya kumalizia na yapi ya kuyaanzisha. Kwa kufanya hivyo, mtatengeneza checklist ya shughuli mtakazozisimamia. Kwa kipindi cha uhai wa bodi hii, checklist hiyo ndiyo iwaongoze, iwasaidie kupima iwapo mamlaka chini ya uongozi wenu inarudi nyuma, iwapo chini ya uongozi wenu imesimama pale pale mlipoikuta, na iwapo chini ya uongozi wenu inasonga mbele.
Naomba niahidi tu kwamba tutafanya kazi bega kwa bega tuweze kuona kwamba Kigoma yetu inasonga mbele. Hizi 3% tuweze kuzifuta ndani ya muda mfupi. Naamini hilo linawezekana. Kama hawa wameweza kufikia 92%, sisi tumebakia na 3, tushindwe nini sasa? Ni lazima tufikie hizi 3% ndani ya muda mfupi sana.
Kila mtu kwa wakati wake ayachukue haya, afanye kazi kwa kuyazingatia haya yafuatayo. Lakini moja ni honesty, uaminifu, lakini responsibility, kuwajibika katika kila mtu katika eneo lake alilokuwepo. Justice, haki ya mtu, hata kama inauma, jikaze, uvumilie, umpe mtu haki yake. Organization nyingi zinakufa. Mnaweza mkawa mnakwenda mnakwenda, lakini kuna kitu kinapungua kwa sababu tu justice ulimnyima mtu haki yake. Naogopa haki ya mtu, tunasisitiza hapo. Kingine, respect for others, tuheshimiane, tuwaheshimu watu wengine. Lakini lingine ni truthfulness, kweli.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia leo Novemba 2024, chini ya uongozi uliotukuka wa Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wetu wa maji katika mkoa wetu wa Kigoma, kwa kushirikiana na wewe mkuu wetu wa mkoa katika usimamizi wa fedha nyingi tunazoletewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumefanikiwa kukamilisha miradi mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 45 kama ifuatavyo: Kukamilika kwa chanzo cha Amani Beach chenye uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 42 kwa siku, kukamilisha mradi wa usambazaji wa maji kutoka asilimia 76 za awali hadi kufikia asilimia 92 kwa sasa, kuongezeka kwa idadi ya wateja kutoka wateja 13,000 hadi kufikia wateja 24,000 waliounganishiwa huduma ya maji majumbani, kukamilika kwa mradi wa maji wa Kalalangabo uliowezesha upatikanaji wa maji kutoka asilimia 20 hadi kufikia asilimia 86, kuondoa wateja wote wasiokuwa na dira za maji kutoka asilimia 75 mwaka 2023 hadi kufikia asilimia 100 mwaka 2024, ukarabati wa jengo la ofisi za mamlaka na watumishi wanafurahia kufanya kazi katika mazingira mazuri kama unavyojionea. KUWASA ya sasa inapendeza.
Sababu hizi 3% zilizobaki kwa spidi hii ya mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti mpya wa bodi ambaye mimi namfahamu, kaka yangu huyu ni mtu namfahamu sana, ni mtu makini, mahiri, mwenye busara, mwenye weledi. Na wajumbe nilikuwa nasikia hapa wanatajwa, anasimama mmoja baada ya mwingine, sioni mtu hata mmoja ambaye yuko mpeche mpeche katika swala la kuhakikisha tunafikia 95%. Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa kama mbunge wa jimbo la Kigoma mjini kwamba wananchi wangu wanakwenda kufikia kwenye hatua kubwa ya uboreshaji wa maji.